Ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet, na nilikudokeza mapema tu kwamba pamoja na mambo ya haki za watoto tutaangazia pia swala la fidia ya ardhi, na kubwa zaidi tutaangazia mfuko wa fidia ya ardhi. Huu ni mfuko ambao ulitajwa katika sheria namba 4 ya mwaka 1999 ya ardhi hii, lakini ni mfuko ambao ulikuwa hujaanza utekelezaji wake katika kipindi kirefu hicho, na sasa mfuko huu umeanza rasmi, mfuko wa fidia ya ardhi, na ni mfuko ambao utatoa fursa kwa watu ambao wanalazimika kuyahama makazi ili kupisha shughuli fulani za kimaendeleo. Je, taratibu za kuwapatia fidia ziko namna gani? Hapa studio tunaye Grace Gurinje, karibu sana. Napatia jina?
Ndio.
Karibu sana. Huyu ni katibu wa mfuko wa fidia ya ardhi. Grace, kabla hatujafahamu vizuri kuhusiana na mfuko wenyewe na utendaji wake, mfuko huu umetajwa na sheria tangu 99, sio?
Ndio.
Kwa nini muda ni mrefu sana mpaka leo ndio tunauzungumza kwamba sasa ndio mfuko unaanza?
Ni kweli mtangazaji, swala la kutekeleza sheria linakwenda kwa hatua kwa hatua. Sheria ina mambo mengi, kwa hiyo pale ambapo serikali sasa inaona ina nafasi ya kuanza kutekeleza, basi na inachukua hatua, utekelezaji unaanza. Kama ambavyo mfuko wa fidia sasa uko kwenye hatua za utekelezaji.
Hebu tueleze sasa ni kitu gani mfuko wa fidia?
Mfuko wa fidia kama unavyojieleza tu, Kiswahili kiko sahihi kwamba ni chombo
Tafsiri ya Kiswahili inaweza ikawa wazi, lakini utendaji wake ukawa tofauti.
Kwamba hiki ni chombo cha kisheria ambacho kinasimamia masuala ya fidia ya ardhi pale ambapo mtu analazimika kupisha, iwe kwa manufaa ya umma, anapolazimika kupisha eneo lake, basi sheria zinazungumza masuala ya fidia. Sasa mfuko huu uko mahususi kwa ajili ya kusimamia yale malipo ya fidia. Inasimama upande wa serikali, lakini pia inasimama upande wa mlipwaji fidia. Ndo kazi ya huu mfuko.
Kwa ni mfuko, kwa maana neno lenyewe mfuko, manake ni fuko fulani lenye hela, si ndio? Na hiyo fedha itatoka ndani ya mfuko kwenda kwa huyo mnufaika ambaye amelazimika.
Yes.
Hebu tueleze zaidi kuhusu mfuko wenyewe. Na hasa unapofanya kazi.
Mfuko huu uko kisheria zaidi.
Sawa.
Sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 katika lile fungu la 173 inataja kwamba kutaanzishwa mfuko na waziri mwenye dhamana na mambo ya ardhi. Kwa hiyo mfuko huu pia utasimamiwa na bodi ya wadhamini ambayo itasajiliwa na itakuwa inajitegemea. Kwa hiyo sasa bodi iko tayari ikiwa inaongozwa na mwenyekiti ambaye anateuliwa na Mheshimiwa Rais, halafu na wale wajumbe wengine ambao wanateuliwa na waziri kwa mamlaka alionayo kwenye sheria hii ya ardhi. Kwa hiyo mfuko huu sasa unakwenda kusimama na kufanya kazi za malipo. Kazi kubwa ya mfuko ziko mbili, kazi kubwa. Kwanza ni kupitia yale majedwali ya fidia ambayo yanakuwa yametengenezwa na mthamini mkuu wa serikali, lakini cha pili ni kufanya malipo kwa wale waathirika au wale waliopisha mradi wowote. Ndio.
Naam, watu wenye sifa ya kuhudumiwa na mfuko ni kina nani?
Watu wenye sifa ya kuhudumiwa na mfuko ni wale wote wanaoondolewa kwenye ardhi, ikiwa ni pamoja na maendelezo yao, kwamba wanapisha sasa maendeleo au miradi ya serikali au ukuaji wa miji pia. Wanapopisha manake kwamba wanahamishwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Sasa sheria inasema lazima wafidiwe, wasiathirike moja kwa moja. Kwa hiyo lazima wawe kwenye hali waliokuwa nayo.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni fidia ya pesa, inaweza ikawa ni fidia ya kiwanja mbadala, au ikawa ni fidia ya vyote viwili, kwamba anapata kiwanja lakini hali kadhalika anapata pia pesa.
Ili unifidie ni lazima ujiridhishe na thamani ya maendeleo niliyoyaweka katika kiwanja pamoja na kiwanja chenyewe, si ndio?
Ndio.
Kwa mfuko una hao wathamini au mnafanyaje kazi?
Hapa sasa kuna mgawanyiko wa kazi. Mfuko wa fidia wenyewe unahusika baada ya kuwa mthamini ameshafanya kazi yake. Mthamini ni swala la kitaalamu, swala la uthamini tunasema technical. Kwa hiyo yeye akimaliza masuala ya technical analeta sasa upande wa pili kwa ajili ya kueffect yale malipo. Sasa kwa hiyo bodi inafanya kazi ya kukagua yale majedwali, ina hakiki na wale watu, then inafanya sasa malipo.
Kwa hiyo mfuko wenyewe una hao watu wathamini au watu kwa sehemu tofauti?
Wathamini wanakuwa ni kwa mthamini, whether ni wale wa serikali za mitaa au wale wa serikali kuu.
Kwa mthamini mwenyewe.
Lakini wathamini hawako huku, isipokuwa kuna watendaji ambao wana hizo fani za uthamini ambao wako ndani ya mfuko.
Mfuko wa fidia ya ardhi unaanza kazi rasmi lini?
Ndio.
Au tayari tunavyozungumza uko kazini?
Tunavyozungumza tayari uko kazini, lakini uzinduzi wa bodi rasmi ni tarehe 1 mwezi wa 3. Uzinduzi wa hiyo bodi rasmi tarehe 1 mwezi wa 3, ambapo Mheshimiwa Waziri atauzindua mfuko huo. Ndio.
Na kabla ya uwepo wa mfuko huu sasa ambao ndio kwanza unazinduliwa, swala la watu kuhama au kulazimika kuhama lilikuwepo?
Ndio.
Utaratibu wa malipo ya fidia ulikuwaje na unadhani nini kitakuwa cha tofauti kwa sababu ya uwepo wa mfuko huu?
Utaratibu uliokuwa ukitumika kabla ya mfuko kuanza kazi ilikuwa ni mtwaaji. Mnaposema mtwaaji, yule anayehitaji eneo, taasisi yoyote inayohitaji eneo, ikiwa imezingatia utaratibu, basi inapofanya utwaaji ilikuwa inawasiliana na halmashauri husika, aidha wanaitumia halmashauri kuweza kufanya hayo malipo au taasisi yenyewe inashughulika na kufanya hayo malipo. Sawa? Na hiki ambacho kinakuja kufanyika kwenye mfuko sasa, malipo hayatafanywa na mtu mwingine zaidi ya bodi. Sawa? Kwa hiyo sasa tunasema kwamba ni kama vile tumejumuisha zoezi hilo la malipo kutokuwa tofauti tofauti na kuwa kwenye chombo kimoja. Kwa hiyo malipo yote kwamba yahusike na chombo kimoja. Hicho ndicho kitatoa pesa kuwalipa wahusika.
Nini unadhani kitakuwa cha tofauti sasa?
Cha tofauti hapa ni swala sasa la uwajibikaji. Hiki chombo kinasimama kati ya mtoaji na mlipwa fidia, chenyewe kiko katikati. Kwa hiyo ikiwa mtoaji kabla ya kutwaa, tunasema kwamba lazima aonyeshe nia ya dhati ya kuweza kulipa. Kama unavyojua, kumekuwa pia na migogoro mingi ya ardhi, lakini upande wa fidia, yani watu wanalalamikia fidia, whether imechelewa au haijalipwa kabisa au maeneo yao yamezuiliwa, alafu
Imelipwa au imelipwa chini ya kiwango ambacho ni thamani halisi, sio? Ni baadhi ya malalamiko.
ya, lakini la chini ya kiwango linakuwa ni la kitaalamu zaidi, ni upande wa mthamini mkuu, lakini kwetu tunaongelea tu ile kuchelewa, hayajafanyika, hayajafanya nini, yani vitu kama hivyo. Sasa kwa nini hayajafanyika? Sasa tunasema kwenye mfuko, kabla hujaenda kuchukua eneo la mtu, lazima tujiridhishe kwamba nia na uwezo wa kulipa unao. Sawa? Kwa hiyo iwe ni serikali inatoa, iwe ni taasisi, kwa namna yoyote ile, lazima ithibitishe kwamba ina hizo hela.
Na kuwa na sababu ya msingi ya kwa nini wahamishe hawa watu, sio?
Yes. Na wakati unawahamisha sasa kwamba tayari una kitu ambacho sasa unataka uwatoe wale watu.
Kwamba ni lazima hawa.
Kwa hiyo mfuko sasa pamoja na bodi yake inasimama kuweza kuona, aha, unazo hizi basi ni sawa, zoezi hili liendelee ili yale malipo yao yanafanyika kwa wakati. Kwa hiyo ndio hiyo tu tofauti kwamba sasa sisi tunasimamia ile, unataka kuchukua eneo la mtu, hela unayo, uwezo huo unao wa kulipa.
Basi tukijiridhisha namna hiyo, basi zoezi linaendelea. Maanake ni kwamba halitachukua tena muda mrefu afu kusema kwamba sasa hatuna hela. Tutakuwa tumeshajiridhisha kwamba
Kwa nini kama mtukati fulani hivi kuhakikisha kwamba huyu anatenda.
huyu yuko sawa, huyu yuko sawa.
Kwa fedha mnatoa wapi? Huyu mtoaji wa eneo ndio anatoa fedha au inakuwaje?
Mtoaji wa eneo maana yake kwamba ana budget. Sasa ile bajeti yake maana itakuja kwenye mfuko moja kwa moja. Yeah.
Inanitengenezea maswali kadhaa. Anyway, tuchukue mfano. Halmashauri inataka kujenga shule, hospitali, kitu chochote kwa ajili ya umma.
Ndio.
Na ikalazimika kuwataka wakazi wa eneo hilo waondoke, si ndio? Mnahusika?
Wakati gani sasa?
Halmashauri sasa inataka kuwatoa hawa watu.
Ndio.
Na inataka kuweka hiyo huduma ya kijamii katika hilo eneo. Mfuko unahusika hapo?
Mfuko utahusika. Kwanza halmashauri inatoa taarifa. Manake sasa operation itakapoanza watalazimika wao kusema halmashauri hiyo husika kwamba tunataka kutoa eneo kwa mradi wa hospitali au kwa mradi wa shule, na bajeti yetu kwa mwaka wa fedha huu tulioiweka ni hii kwa ajili ya kutoa eneo la ukubwa fulani. Sasa ule uwezo wake na mradi na eneo hilo kubwa analolisema linagharimu kiasi gani, wao ndio watasema, kwa sababu watakuwa wamefanya ile kama ni feasibility study, kama ni zile gharama, ni proposal na nini, watakuwa wanazo. Kwa hiyo wao ndio watasema kwamba mradi wetu utagharimu hivi, ikiwepo na fidia, kwa sababu eneo labda lina wakazi fulani au eneo ni kubwa kiasi fulani, mashamba ya watu walioko mle ndani ni kadhaa, kwa hiyo malipo yatakuwa kiasi fulani. Sasa hayo mali ambapo wanajua kabisa kwamba hizi gharama zitakuwa hivi na vile, ndicho ambacho wanakileta kwenye mfuko wa fidia. Tunasema sasa okay, aha, uwezo huu mnao, basi tuendelee na zoezi linalofuata. Kwa hiyo wanaendelea sasa na kuomba uthamini uweze kufanyika ili kupata uhalisia wa mradi au uhalisia wa gharama za fidia, upande wa fidia. Sisi tutakuwa tunahusika tu na swala la fidia. Kwa hiyo fidia pale sasa ikiwepo, kama kutakuwa na kupanda au kushuka kwa zile gharama, sasa ni swala la bodi kumweleza halmashauri kwamba sasa ulituambia iko hapa, lakini thamani naona imepanda au thamani imeshuka. Ikishuka kunakuwa hakuna shida sana, lakini kama thamani inapanda, manake kwamba lazima aelezwe sasa thamani imepanda na gharama iliyoongezeka ni kiasi fulani. Kwa hiyo una uwezo wa kuongeza au kupunguza lile eneo ili liende sawa sawa na kiasi chako ulicho nacho. Kwa hiyo ni swala pia la kukubaliana na hiyo halmashauri. Itakuwa kwa mtindo huo.
Grace, najaribu kujiuliza kwamba ikiwa budget ni ya huyo huyo anayetaka kutwaa eneo kwa maana ya taasisi fulani, halmashauri na serikali kwa ujumla wake, na hiyo pesa manake ndio itakuja kwenye mfuko.
Ndio.
Hamuoni kama ni duplication hivi ya kazi? Kwa nini wao wasimalize huko
wenyewe? Kulikuwa na huo upungufu wa kutambua kwamba uwezo wa kulipa anao. Na ndio maana sasa tukamwambia kwamba kama gharama inakuwa juu, sasa una uwezo wa kulipa hivyo, badala ya kudelay na kuendelea kukaa tu kusema tuta mwakani, mwaka kesho kutwa. Kwa hiyo miaka inaendelea kwenda, lakini sisi tutamwambia hapana, kwa eneo hili inabidi upunguze kama bajeti hakuna, ili wananchi waendelee na taratibu zao. Kwa hiyo sisi tunasimama ili haki ya mlipwa fidia isimame, pia na mtoaji naye isimame. Yep.
Kwamba msingependa uamuzi ufanyike na upande mmoja tu.
Ewa.
Aha. Naam, mngependa nini mwananchi wa kawaida afahamu kuhusiana na mfuko?
Kuhusiana na mfuko, mwananchi wa kawaida ni kutambua tu pale kwamba anayo haki ya kupata ile fidia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo yeye sasa anautambua mfuko kama ni mdau wake, au sisi pia tunamtambua yeye kama mdau pale inapofikia kwamba analazimika kupata fidia, anakuwa ni mdau kwetu. Halikadhalika mtoaji naye ni mdau kwetu. Kwa hiyo wote wawili ni wadau kwetu. Pale inapokukuta wewe ni mdau kwetu.
Kwa ninyi mnasimama pia kama Mediate hivi kama kunatokea malalamiko, sio? Yaani nikihisi kama nataka kunyanyaswa nitakimbia kwenu mara moja, sio?
Malalamiko yapi? Hapa napo lazima tuyatofautishe hayo malalamiko.
Yaani katika mazingira fulani ya kutaka kuhamishwa na vitu kama hivyo, chochote kile kinaweza kikatokea, kutoridhika kwa huyu ambaye anatakiwa kuhama.
Hilo linakuwa sio la kwetu.
Sio la kwenu.
Ehe. Yaani sasa ile kukataa kwamba mimi sitaki kuhama linakuwa halijafika kwenye hatua ya fidia. Kwa hiyo linakuwa sio la kwetu. Sisi tunabeba habari ya fidia. Yaani yale malipo yanapotaka kufanyika.
Naam, ninyi mnataka kuwa wananchi ni wadau wa eneo hilo.
Ndio
Ni mambo gani ambayo anatakiwa kuzingatia na kuhakikisha kwamba ninyi sasa mnakuwa mdau halisi, na kitu gani ambacho anatakiwa kukiepuka, yani do's and don'ts kwa mdau wenu?
Kwa mdau wetu yule mtoaji anatakiwa tu awe amejikamilisha kwa project alionayo au kwa mradi alionao, awe amejikamilisha kwamba sasa niko tayari kufanya, ndio tuingie kwenye hii. Tunataka kuondoa migogoro isiyo ya lazima, yaani kwamba unazuia watu kufanya majukumu yao leo, lakini kumbe mradi wako unaanza baada ya miaka 3. Kwa hiyo kama mdau, hicho ndio tunataka tukiepuke. Kwa hiyo tutaendelea kuelimishana taratibu taratibu kwa kupeana miongozo ili wadau wote waweze kujua haki ya mwananchi wa kawaida yule anayefidiwa, naye atapewa jukumu lake ni nini. Kwenye kulipa tu sisi ni kuhakikisha kwamba ni yeye halisi kwa akaunti yake, kwa sababu sasa hivi serikali malipo yote yanapita kwa kitu kinaitwa TIS, mtandao wa mambo ya malipo yanajulikana ya serikali sasa hivi hayaendi kwa sijui kwa mkono.
Kwa mkono
Kwa hiyo yatafanyika kwa njia hizo za kielektroniki, lakini kwa utaratibu na kwa mujibu wa sheria.
za kielektroniki.
Kwa hiyo ni yeye atambue tu kwamba anahitaji kuwa yeye kwanza halisi, lakini pia kutuletea vitu ambavyo ni sahihi, hasa pale anapokuwa anajaza kwenye jedwali la fidia. Atataka aweke account, basi aweke ambayo ni ya kwake. Isiwe tena care, unajua mambo ya hela pia yanakuwa yana changamoto. Kwa hiyo hii yote tunataka kuona kwamba swala la malalamiko ya fidia linakoma,
Muhimu sana katika hili kwamba kila mtu katika eneo lake ahakikishe document zake ziko sawa sawa, kwa maana ya majina na kadhalika.
ziko sahihi. Kama ni account
Nikutana na mtu mmoja benki ana akaunti ambayo ina jina la mtu mwingine afu anaitumia yeye.
Alafu ana operate.
Anataka kuoperate, akawa sawa, akamwambia hapa huwezi kudraw tena kwa sababu hiyo sio yako. Na kuna makundi mawili, Grace. Kundi la kwanza ni watu wanaolazimika kuhama lakini wanayamiliki maeneo yale kihalali. Kuna wengine wanalazimishwa kuhama, tumeona bomoa bomoa na vitu kama hivyo. Unapozungumza mfuko wa fidia, watu wote hawa wanasikia.
Ndio.
Ni nani ambaye hahusiki na mfuko wa fidia?
Yule ambaye hayuko pale kisheria.
Au,
Hayuko pale kisheria. Tunasema yule ambaye serikali ikatambua kwamba au taasisi inayomhamisha ikatambua kwamba huyu ninamtoa hapa kwa sababu ninataka kutumia eneo lake. Yule ndio mdau kwetu. Ninamhamisha hapa kwa sababu ninataka kutumia eneo lake. Kwa hiyo lazima nimpeleke mahali fulani. Na mahali fulani inaweza ikawa kwamba ukapewa wewe hela halafu utakwenda kutafuta mwenyewe au ukatafutiwa na eneo. Tumeona maeneo mengi ambao watu wamepelekwa, kwa mfano kule Mabwepande watu walitolewa Jangwani wakapewa viwanja Mabwepande. Lakini pia waliwezeshwa na kupewa mabati, simenti na vitu kama hivyo. Zote hizo ni fidia, zinahesabika ni fidia. Kwa hiyo wale ambao wanastahili, nitumie neno zuri, wanastahili, ndio wadau kwetu. Ehe.
Unachoraje mstari wa kusema huyu anastahili na huyu hastahili?
Ni kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria ndio ina define huyu ni sawa, huyu si sawa.
Asante sana. Hapa studio tunaye Grace, ni katibu huyu wa mfuko wa fidia ya ardhi, mfuko ambao unaanza kazi au umeanza kazi?
Umekwisha kuanza.
Umeanza kazi Na uzinduzi wake unafanyika rasmi
tarehe 1 mwezi wa 3.
1, na uzinduzi utafanywa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kuna jambo gani jingine ambalo ungefikiri kwamba ni muhimu katika kipindi hiki cha awali mwananchi aelewe ili kusudi mfuko huu ufanye kazi katika mazingira ambayo mnaeleweka, sio kutengeneza tena malalamiko mengi, mfuko umeanza alafu hautusaidi na vitu kama hivyo?
Tunasema mfuko unasimamiwa na bodi na maamuzi ya bodi yatakuwa kwa njia ya maandishi, eh? Na maamuzi ya bodi yanachukuliwa ni sawa na maamuzi ya mahakama, decree, eh? Kwa hiyo kama kuna kutatokea mtu labda anapinga yale maamuzi ya bodi ya kumpitisha yale malipo ya fidia, sasa naye anakuwa na haki ya kukata rufaa kwenda kwenye mahakama ya juu zaidi. Ndio.
Na
Yaani kwamba bodi ina nguvu, ndicho ambacho nataka wananchi watambue.
bodi ina nguvu kisheria. Maamuzi yake yanatambulika kisheria.
Yanatambulika kisheria.
Ukiyapinga manake sasa uende mahakamani.
Yes.
Kuishtaki bodi, sio kwamba haikukutendea haki. Naam. Na kwa hiyo bodi inaripoti kwa nani hasa kimsingi?
Kama bodi zingine zilivyo.
Yaani mfuko uko chini ya bodi.
Yeah. Mfuko unasimamiwa na bodi. Bodi ya wadhamini. Ndio msimamizi mkuu wa mfuko. Kwa hiyo yeye anaripoti, amini bodi inaripoti kwa waziri mwenye dhamana. Ndio.
Naam, tuliwashirikisha pia watazamaji wetu kuhusiana na hiki kwa sababu malalamiko yamekuwa mengi juu ya habari ya fidia. Tutaka kusikia watu wanasema nini baada ya kusikia uwepo wa mfuko wa fidia ya ardhi. Baada ya mapumziko mafupi tutapita katika ukurasa wetu wa Facebook kuangalia mambo gani watazamaji wetu wameandika. Naam, katika ukurasa wetu wa Facebook Morning Trumpet umetuandikia Basila binti Kimario wa Pasua Moshi, unasema mfuko huu wa fidia ya ardhi utasaidia sana endapo tu kama utasimamiwa vizuri na ukitumia haki kwa wananchi wote bila ubaguzi wowote na kusiwepo na njia za mkato, rushwa na kadhalika. Kwa hiyo wale wasimamizi wa zoezi hili wafanye kazi zao ipasavyo ili tuone mafanikio na sio malalamiko kama tunavyoona sekta nyingine. Bahati nzuri watendaji tunaye mmojawapo hapa, mtendaji mkuu katibu Grace Gulinje. Isaya Sambo Pendamani wa Dodoma ya Radio unasema mfuko wa fidia ardhi utakuwa na manufaa na tija zaidi kwa wananchi wa hali zote endapo watendaji na wasimamizi wote wakiwa ni watendaji wenye haki. Ni maoni yanayofanana hapa, wazingatie usawa kwa wakati sahihi, huku wakiepuka maneno ya wazungu yanayoitwa double standard. Haya, kwa lengo la kujinufaisha zaidi. Haki inayocheleweshwa kutolewa ni sawa na haki iliyonyimwa, hivyo swala la muda likazingatiwe pia. Masuala ya double standard. Bakari Hamisi wa Nalaga wa Pasua Moshi huko unasema kimsingi hapa lazima mfuko wa fidia ya ardhi uje na utatuzi wa kutosha wa kuweka kipaumbele cha fidia na kutosheleza kwa wananchi. Asante sana. King Majuto wa Geita unasema mfuko huu kama utatumika ipasavyo utawezesha kuwa na tija kwa wananchi. Asante sana. Khalid Said Kachuru, Bungu Korogwe, Tanga ndiko unakopatikana, unasema kuanzishwa si tatizo, tatizo ni umakini katika utekelezaji. Endapo mfuko huo utafanya kazi ipasavyo, basi huenda ikawa ndio mkombozi wa wale wote wanaolalamika kuhusu ardhi. Jemedal Mwarabu huyu wa Tandahimba, Mtwara, unasema itasaidia kama itakuwa ni haki watu walipwe kutokana na mahitaji yao. Huo ndio utaratibu sahihi na mkakati bora. Hivyo ulivyoandika. Nimalize na Akida Pius Mpingio Junior, Young Unit Mafia, Young Unit Makambako, Tanzania, unasema kiukweli hilo jambo la ardhi ni la msingi sana, ila hata kama una tatizo nahisi hata utatuaji utakuwa ni rahisi. Mimi ninaomba wahusika waweze kutoa elimu kwa Watanzania ili kila mtu ajue ardhi anahitaji kivipi kumiliki, sio mtu kumiliki ardhi kubwa Na mwisho wa siku anaambiwa ahame, pia ionekane kama ni unyanyasaji. Grace, umesikia maoni? Ni mazingira gani ambayo yanaweza yakasababisha ile aliyoiita double standard ya Isaya Sambo?
Double standard itakuja kwenye taaluma. Angalia, sisi ni chombo cha kulipa. Sasa kwenye kulipa unaangalia kile kilichoandikwa, wewe unafanya na wataalamu.
Na wataalamu.
Sasa double standard kwenye kulipa sidhani kama inakuwepo, kwa sababu kutakuwa na vitu vya msingi ambavyo tunavihitaji tuvione kutoka kwenye taaluma.
Aha, sasa unajua tatizo linakuja wapi? Pale mtaalamu wa masuala ya uthamini ambako ni elimu fulani pana kidogo kuhusiana na hilo, akafanya tathmini yake na akajiridhisha, wewe ukaja kulipa, si ni lazima uwe una ABC za kutafsiri uthaminishaji wake, sio?
Uzuri ni kwamba tunayo sheria ya uthamini ya mwaka 2017, 16, sorry, ambayo hiyo inaeleza na iko wazi. Siko hapa kuisemea hiyo kwa sababu sio upande wangu, lakini inaeleza, sheria hizi zinaeleza tu vizuri kwamba kwa nini ulipwe A, kwa nini ulipwe 2, kwa nini ulipwe 3, viko wazi. Kikubwa hapa ninachokiona alichokisema msikilizaji ni swala la elimu. Nakubaliana kabisa kwa asilimia zote kwamba swala la elimu. Kwa hiyo swala la elimu na sisi tutalipa kipaumbele tukijua kwamba ziko changamoto za uelewa kwa wananchi. Kwa hiyo ili likienda vizuri na mwananchi akaelewa, wananchi hawana matatizo. Wakielewa hakuna shida.
Kuna jambo gani jingine limejitokeza katika maoni ambalo ungependa kulitolea ufafanuzi?
Ni washukuru tu watazamaji kwamba wameelewa na naona kwamba wameupokea kwa mpokeo wa kuelewa mfuko una kazi gani, kwa sababu kila mtu amesema wazingatie kazi na majukumu yao, kukiwa na amesema swala la haki na swala la muda. Hicho ndicho malalamiko mengi pia yako kwa muda ambao ndio umekuwa unalenga sana swala la fidia. Kwa hiyo tuko hapa pia, au mfuko umeanzishwa kwa makusudi, dhamira ya kuondoa hayo malalamiko ya muda. Ndio maana tunasema uwe na uwezo halafu ndio uchukue eneo la mtu. Lakini kama bado hujajikamilisha unasubiri kuanza.
Na muhimu kukumbuka tu kwamba yule anayehusika na mfuko huu ni yule ambaye analazimika kuhama, lakini alikuwa katika eneo la ardhi kisheria.
Ndio.
Kwamba uko mahali fulani kisheria, Na kwa kuwa ardhi ni mali ya rais, Mali ya umma.
Ndio. Mali ya umma.
Kuna wakati umma utakuomba bana, hebu tupishe tuitumie ili eneo, wewe hamia hapa.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Lakini sio umevamia eneo alafu unaomba fidia.
Hapana.
Nikushukuru sana Grace na kila la heri katika mwanzo wa mfuko huu wa fidia ya ardhi.
Nakushukuru sana mtangazaji.
Asante sana.
Asante sana.
Grace Gurinje, huyu ni katibu wa mfuko wa fidia ya ardhi ambao umeanza rasmi na uzinduzi wake unafanyika Machi 1. Tunakwenda mapumziko mafupi, alafu baadaye tutakudokeza nini kinafuata. Hii ni Morning Trumpet, asante kwa kubaki nasi.